Nadhani wengi tunafahamu kama Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto, wawili hawa miaka ya nyuma kidogo walishawahi kuwa kwenye mahusiano na waliweza kufanikiwa kupata mtoto ambaye anakwenda kwa jina la Dylan. Japokuwa wawili hawa hivi sasa hawapo tena kwenye mahusiano, wanaishi tu kama wazazi, wanalea mtoto wao na kila mmoja yupo na mahusiano yake mengine huko, ambapo Hamisa Mobetto hivi sasa yupo na Aziz Ki. Nadhani wengi tunafahamu kama Aziz Ki ndiye mume halali kabisa wa hivi sasa wa Hamisa Mobetto. Tuliweza kuona vile ambavyo wameweza kufunga harusi ya gharama kabisa, lakini pia huyu Aziz Ki aliweza kumtolea mahali kubwa sana huyu mwanamke Hamisa Mobetto takriban milioni 30 hivi. Lakini kadhalika Diamond Platnumz upande wake mambo pia sio haba, ameweza kumwoa bibie Zuhura. Nadhani wengi unafahamu kama Zuchu na Diamond Platnumz wawili hawa pia ni mke na mume rasmi kabisa, wanatambulika kiserikali na kidini kabisa kama Nasib Abdul pamoja na Zuhura ni mke na mume, japokuwa hapo awali hawakuweza kuweka public, ilikuwa kama siri hivi, lakini baadaye tuliweza kufahamu kama wawili hawa ni wanandoa kwa sababu picha kadhaa pamoja na video ziliweza kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii zikiwa zinaonyesha Diamond Platnumz akimuoa bibi Zuhura. Kwa hiyo wawili hawa hivi sasa ni mke na mume rasmi kabisa, wanatambulika kiserikali na kidini pia kwamba Nasib Abdul ni mume halali kabisa wa bibie Zuhura. Ndivyo mambo ambavyo yapo bwana. Na za chini chini zinaweza kusema kwamba Zuchu bwana ni mjamzito. Zuchu ana kibenda na mimba Diamond Platnumz. Ndivyo ambavyo huyu Baba Levo ameweza kutuweka wazi kupitia moja ya interview ambayo aliweza kuhojiwa. Aliweza kusema kwamba vipi kweli Zuchu ni mjamzito kama ambavyo watu wengi sana wamekuwa wakisema kwamba ni mjamzito. Vipi hizo habari ni za kweli au sio za kweli? Kwa sababu wewe ni mtu ambaye upo karibu sana na bibie Zuhura. Lakini Baba Levo aliweza kusema kwamba kweli Zuchu ni mjamzito na kibenda na mimba ya Diamond Platnumz, na siku za hivi karibuni anatarajia kujifungua. Lakini aliweza kuweka wazi zaidi na kusema kwamba mtoto ambaye yupo tumboni mwake ni mtoto wa kiume. Ndivyo ambavyo vipimo vimeweza kusema kwamba Zuchu ujauzito wake umeweza kubeba mtoto wa kiume na siku za hivi karibuni anatarajia kujifungua. Japokuwa Zuchu yeye kama mwenyewe kwa mdomo wake hakuweza kuweka public kama ni mjamzito au la, kwa sababu aliweza kuhojiwa kwenye moja ya interview kwamba kweli vipi ni mjamzito, kwa sababu watu wengi wameweza kusema kwamba ni mjamzito, vitu kama hivyo, story kadha wa kadha, lakini Zuchu hakuweza kulijibia hilo swali na kusema kwamba tumuombe tu Mungu inshallah kama tutapata mtoto au tutapata huo ujauzito, lakini kwa hivi sasa siwezi kulijibia hilo swali, maanake aliwaacha wale watangazaji dilema. Lakini baadaye huyu Baba Levo alikuja kutusanua na kutuweka wazi kwamba kweli Zuchu ni mjamzito, ameweza kubeba mtoto wa kiume humo tumboni mwake. Na tuliweza kuona vile ambavyo Zuchu aliweza kusagwa sana kuhakikisha basi anakuwa na Diamond Platnumz mpaka anapata huo ujauzito. Alikuwa jambo ambalo ni jepesi sana, kwa sababu Zuchu alikuwa anapigwa sana vita kwenye familia nzima ya Diamond Platnumz. Ilikuwa anafika hatua mashabiki, watu wengine wanamuita king'ang'a, ni mtu ambaye ni king'ang'aniza na ng'ang'ania sehemu ambayo hapendwi, lakini anazidi tu kung'ang'ania. Diamond Platnumz ampendi, lakini Zuchu anazidi kung'ang'ania. Ndivyo ambavyo watu walikuwa wakidai hivi kwamba Zuchu hapendwi hata kidogo, lakini tu anajing'ang'aniza. Lakini mbaya zaidi, ndugu wa karibu wa Diamond Platnumz Gepu Mama Dangote mwenyewe kama mama yake mkwe ni mtu ambaye alikuwa hamuappreciate kabisa Zuchu, anamuona kama uchafu hivi, hana hadhi ya kuwa na Diamond Platnumz. Ilikuwa inafika hatua anamtamkia kauli ambazo nzuri sana za kumdisappoint huyu bibie Zuhura, za kumwambia kwamba hufai, huona hadhi ya kuwa na mwanangu, mwanangu hawezi kuwa na wewe, utakuja kujutia siku na nini, naomba uachane na mwanangu. Lakini Zuchu hakuwahi kuwa disappointed, hakuwahi ku give up hata siku moja. Lakini pia watu walikuwa wanasema kwamba Zuchu hana sura nzuri, hana shape, vitu kama hivyo, lakini Zuchu akasema pote ya pote, basi huyu ndiye mume wangu ambaye nampenda sana. Sasa uvumilivu wake na ustahimilivu wake umeweza kumlipa na hivi sasa ni mke halali kabisa wa Diamond Platnumz. Wawili hawa ni wanandoa rasmi kabisa. Nikisema rasmi kabisa nadhani unanielewa kwamba wanafahamika kiserikali na kidini pia kwamba Nasib Abdul ni mume halali kabisa wa huyu bibi Zuhura. Kwa hiyo wawili hawa ni wanandoa rasmi kabisa, wanatambulika kiserikali na kidini pia. Sasa tuliweza kuona vile kuna issue ambayo imeweza kutokea kati ya huyu mzazi mwenzie wa Diamond Platnumz, huyu ambaye anakwenda kwa jina la Hamisa Mobetto ambaye ni mke wa Aziz Ki hivi sasa, pamoja na huyu Diamond Platnumz. Nafahamu wawili hawa waliweza kupata mtoto wa pamoja kipindi cha nyuma kidogo. Sasa Diamond Platnumz alikuwa anaonyesha mashaka hivi tangu hapo awali kwamba ana wasiwasi yule mtoto sio wa kwake na nini vitu kama hivyo, japokuwa aliweza kupima DNA, lakini vipimo vya DNA viliweza kusema kwamba yule mtoto ni wa Diamond Platnumz, damu ni ya Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz bado haamini hicho kitu kwa sababu anaamini kwamba wale wanaotoaga majibu ya vile vipimo pengine sometimes wanaweza kuwa wanaogopa ili basi kuweza kunusuru mazingira ya maisha mazima ya yule mtoto, kwa sababu anafahamu fika kabisa ikifahamika mtoto sio wa huyo mwanamume ambaye ameenda kupima naye hii DNA, basi mtoto anaweza kupitia magumu sana. Ndio maana watu wengi wanaotoaga majibu ya DNA sometimes huwa wana haina budi Waweze kuongopa ili basi isiwe na madhara kwa yule mtoto ambaye wameenda kumfanyia hivyo vipimo. Ndio maana Diamond Platnumz alikuwa ni mtu ambaye haamini kabisa. Lakini pia kwenye moja post ambayo Millard Ayo aliweza kupost na kuhusu mambo ya DNA, vipimo vya DNA ambavyo vilikuwa vinafanyika hapa Tanzania, aliweza kusema kwamba ndio vipimo vinatoa majibu sahihi. Walisema vipimo hivi vinafanyika kwa shilingi 100,000 hadi milioni 1 inategemea na aina cha kipimo. Lakini huyu Diamond Platnumz aliweza kucomment kwenye ile post ambayo Millard Ayo aliweza kupost kuhusu mambo ya DNA na kusema kwamba tatizo ni vipimo, kwa sababu kwenye ile post aliweza kusema kwamba vipimo hivi ni vya uhakika kabisa, lakini huyu Diamond Platnumz aliweza kusema kwamba tatizo ni majibu, sio vipimo. Aliweza kusema tatizo ni majibu. Vipimo vinaweza kuwa vipo sahihi, lakini majibu ambao watu wanaweza kutoa, wale ambao wanahusika kutoa majibu sometimes wanakuaga wanatoa majibu ambayo sio sahihi. Ndivyo ambavyo Diamond Platnumz alikuwa ameweza kucomment hivyo. Watu wakawa wanahusisha kwamba pengine Diamond Platnumz hana imani na watoto wake, vitu kama hivyo. Lakini Diamond Platnumz hivi leo ameweza kusema kwamba yule mtoto ambaye anakwenda kwa jina la Nillan ambaye ameweza kuzaa na Hamisa Mobetto ameweza kusema kwamba yule mtoto sio mtoto wake. Anamsomesha ndio, anamlea vizuri, anatoa kila mahitaji kama baba, lakini anajua fika kabisa ule mtoto sio wa kwake, ni vile tu analea kwa sababu anaamini kabisa Mungu ataweza kumbariki kwa namna nyingine kabisa, anasaidia kama misaada mingine tu, lakini yule mtoto anafahamu fika kabisa yule mtoto sio damu yake kabisa. Ameweza kutuweka wazi kwamba yule mtoto ambaye Hamisa Mobetto anadai kwamba ni mtoto wa Diamond Platnumz, Diamond Platnumz ameweza kuweka wazi kwa mara ya kwanza kabisa na kusema kwamba yule mtoto sio wa kwake, japokuwa anamsomesha, anatoa matumizi yote, lakini ni vile tu ni kama sadaka hivi, ana imani Mungu atamlipa kwa namna nyingine, lakini yule mtoto sio damu yake kabisa. Ndivyo ambavyo Diamond Platnumz ameweza kusema. Bwana, mambo ndivyo alivyo. Na maoni gani juu ya hili? Make sure you drop comment yako chini ya video hii basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikusii tu au nikukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimekujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana. Una maoni gani juu ya hili, kama Diamond Platnumz kuweza kumkataa yule mtoto yupo sahihi au la? Diamond Platnumz kuweza kuweka mashaka kwa yule mtoto vipi, yupo sahihi au la? Kwa sababu vipimo vya DNA viliweza kusema kwamba yule mtoto ni wa Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz ndiye mtu ambaye amekuwa na wasiwasi na mashaka na vile vipimo, kwa sababu anaamini kwamba hawa watoaji wa majibu haya ya DNA sometimes huwa wanatoa majibu ambayo sio sahihi. Lakini Diamond Platnumz hakuweza kumweka huyu mtoto kama kumweka wazi kama yeye sio baba yake, kwa sababu alikuwa anafika kabisa, anajua fika kabisa inaweza kuwa na madhara kwa mtoto kisaikolojia, kwa sababu mtoto ukiwa unajua kabisa baba yangu ni mtu fulani, ni msanii mkubwa, ana mahela na nini, lakini mwisho wa siku unakuja kufahamu huyo sio baba yako, ni kitu ambacho kinaweza kumwathiri kisaikolojia. Lakini Diamond Platnumz leo amesema potelea pote, akaamua tu kuweka wazi kwamba yule mtoto sio wa kwake kabisa, yule mtoto sio damu yake, kwa sababu anaona kabisa dalili zote za kwamba yule mtoto ameweza kuuziwa, sio wa kwake kabisa. Bwana, mambo ndivyo alivyo. Usisahau kuacha comment yako chini ya video hii ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa, lakini subscribe kwa taarifa zote ambazo tutakuwa nikikuwekea hapa kila wakati, ili basi usiweze kupitwa nazo hata kidogo. Bwana, mpaka hapo sina la ziada, nikutakie wakati mwema, tukutane next time na kwaheri, bye bye.